Mwambie mwenzako leo ni siku ya ushindi. Leo ni siku ya ushindi. Mwambie una habari, tunasherehekea ushindi leo. Tunasherehekea ushindi leo. Anasherehekea ushindi. Ushindi wa nini? Ushindi wa nini? Yote yamekwisha. Unasherehekea ushindi wa yote. Haleluya. Haleluya. Tunasherehekea ushindi wa yote yamekwisha. Kwa hiyo tunasherehekea ushindi, tumeshinda yote katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana tunasemaga yote yote alimaliza, yote yote msalabani, yote alimaliza, yote msalabani, yote yote
Alimaliza
yote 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 alimaliza, yote yote
msalabani, alimaliza msalabani,
yote alimaliza, yote
alimaliza msalabani,
magonjwa yote
alimaliza
na taabu zote msalabani, uchungu wote alimaliza, yote yote huzuni zetu alimaliza, zote zote yote alimaliza, yote
alimaliza msalabani, alimaliza msalabani, alimaliza msalabani,
yote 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 yote.
alimaliza msalabani, alimaliza msalabani.
Haleluya. Kwa hiyo tunasherehekea ushindi wa nini? Ushindi wa nini? Wa yote. Ushindi wa nini? Tunasherehekea ushindi wa nini? Wa yote. Hakuna ambalo Yesu hajakushindia. Hakuna ambalo Yesu hajakushindia. Kwa hiyo leo tunasherehekea ushindi wa yote. Kwa hiyo ukifika hapa leo wakati tunaimba, unajua Yesu wakati anasherehekea anatupeleka kwenye ushindi wa yote, aliinuliwa juu, si ndio? Aliinuliwa wapi? Aliinuliwa wapi? Aliinuliwa juu ili tuende wapi? Ili si tuende wapi? Na sasa hivi tunamwambia, tunabana, ukisikia unaimba inua Yesu, inua, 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 inua Yesu. Tunamuinua juu kwa sababu ametushindia yote. Haleluya. Tunamwambia ainuliwe juu kwa sababu ametushindia. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele, aliyetushindia yote. Haleluya. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 27. Kitabu cha Mathayo sura ya 27. Wakati ule siku ile, saa hizi ni saa 10 na wakati huo Yesu alikuwa akashashuka kuzimu, kashachukua funguo. Kwa wakati huu tunachezea funguo namna hii. Haleluya. Haleluya. Maana baada ya kukata roho alishuka wapi? Akaenda akanyang'anya funguo. Kwa hiyo sasa hivi funguo zetu tayari, ingekuwa siku hiyo tayari funguo zipo. Haleluya. Fungua Mathayo sura ya 27 wakati ukiwa unaendelea kutafakari funguo zako ambazo umekabidhiwa baada ya ushindi huu mkubwa wa Yesu Kristo. Umefika? Kama umefika sema amina kubwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 27. Nitaanza mstari wa kwanza. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee na watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Haleluya. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kufanya nini? Wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliye liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasa ni sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitoa vile vipande vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku ya sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu. Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyazi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo. Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, Wakavitoa vipande 30 vya fedha kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyazi kama Bwana alivyoniagiza. Haleluya. Haleluya. Mpaka hapo tunaona jinsi ambavyo ilikuwa habari za Yesu kuteswa kwake jinsi zilivyoanza. Haleluya. Tunaona jinsi ambavyo wakuu wa makuhani wote na wazee wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakafanya shauri kumuua nani? Wakafanya shauri kumuua nani? Sasa leo tunasherehekea ushindi. Haleluya. Sema tunasherehekea ushindi. Sema tunasherehekea ushindi. Hawa wakuu wa makuhani na wazee walifanya shauri la kumuua Yesu. Lakini Yesu moyoni alikuwa anasema, Mungu nisaidie, wafanye tu hilo shauri. Mimi niko tayari kufa kwa sababu nikishamaliza hili kuna watu ambao watafurahia daima huko. Wacha nitie nguvu tu. Nitie nguvu. Wacha waendelee kufanya hayo mashauri yao ya kuniua. Haleluya. Kuna yeyote ambaye anafanya shauri la kukuua kwenye maisha yako? Yeyote anayefanya shauri la kuua biashara yako, kuua ndoa yako, kuua kazi yako, kuua elimu ya watoto wako, amechelewa. Haleluya. Mwambie umechelewa. Haleluya. Shetani na mawakala wake, mashauri yao wanayofanya kwa ajili ya kuua chochote kwenye maisha yako, wamechelewa. Hiyo ni habari njema ambayo inakuja kwako siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Yesu alishalipa, alivumilia wakati anafanya hayo mashauri ili akasema wacha waniue tu, ili mwingine haya mashauri atakaposimama ashinde na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nimesema Yesu alifanya mashauri. Wale wazee wakakaa kabisa vikao, huyu lazima tumuue, tumuondoshe. Lakini Yesu alikuwa anasikia na alikuwa anajua, lakini alitulia, akakaa kimya. Sisi sasa hivi hatupasi kutulia, tunapaswa tufanye kazi ya kumkanyaga shetani kwa sababu mashauri yao yalishapigwa na Yesu na sasa hivi tunatembea katika ushindi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Sema kila shauri la kuua ndoa yangu, la kuua biashara yangu, la kuua kazi yangu, la kuua elimu ya watoto wangu, la kuua amani yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninalikamata, ninalifunga, ninalitupa shimoni, ninalitupa shimoni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunafanya ujasiri namna hiyo kwa sababu alimaliza hizo mashauri yao. Alimaliza mashauri yao. Mwambie mwenzako alimaliza mashauri yao. Alimaliza mashauri yao. Haleluya. Haleluya. Kila shauri, sema kila shauri. Kila shauri wanalolipanga shetani na wafuasi wake na mawakala zake ya kuua kanisa, la kuua kazi ya Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, halitafanikiwa, halitakuwa wala halitafanikiwa. Hilo shauri tunalipeleka shimoni, tunalipeleka shimoni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa nini mashauri yote Yesu alimaliza pale msalabani? Yote alikwisha pale msalabani. Alivumilia mashauri yao ya kumua ili sisi hayo mashauri yakisimama tusimame kwa ushindi na kifua mbele. Na sasa hivi tunasimama kwa ushindi kwa kifua mbele kwamba hakuna shauri lolote la kuua chochote cha kwako ambalo litafanikiwa. Yesu alikubali wafanikiwe pale ili wewe usije kufanikiwa kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hakuna shauri lolote la uovu ambalo shetani na mawakala wake watalipanga juu ya maisha yako na Mungu akaliwekea tiki, kwa sababu Yesu alishamaliza. Yote yamekwisha. Mwambie mwenzako yote yamekwisha. Mwambie yote yamekwisha. Haleluya. Kama unaamini mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Ukimshangilia, ukimshangilia kabisa jinsi alivyovumilia yale mashauri yao mabovu kabisa walikuwa wanafanya juu yake, yeye asiyelikuwa na hatia, ili wewe uweze kutembea kifua mbele ukisema mashauri yenu kwangu mimi hayatakuwa wala hayatasimama shetani. Haleluya. Na ndio maana tunatembea kwa ujasiri mkubwa sana, tunatembea kwa ujasiri na kifua mbele, tukijua kwamba hakuna shauri la muovu litakalosimama kwenye maisha yetu. Amen. Lakini tunaona hapo kuanzia mstari wa 3 kwamba Yuda akafanya nini? Akamsaliti Yesu. Akafanyaje? Kwa vipande vingapi vya fedha? Kwa vipande vingapi vya fedha? 30. Akaenda akamsaliti Yesu, akamuuza Yesu kwa wale wakuu wa makuhani na wazee. Akaenda akapewa vipande 30, akaenda kutoa uhai wa Yesu. Mwambie mwenzako kataa usaliti. Mwambie kataa usaliti. Mwambie usaliti ni mbaya. Usimsaliti mtu mwenye haki, wala usiwe msaliti. Kataa roho ya usaliti. Kataa kuwa msaliti. Usaliti haulipi.
Haleluya. Na kutaka kujua kwamba usaliti haulipi, mwisho wa siku kilichompata Yuda ni nini? Alienda kujinyonga. Baada ya kugundua kwamba nimemsaliti mtu asiye na hatia, mtu asiye na kosa, mwenye haki, moyo ukasuta. Kwa hiyo ukifanya usaliti, mwisho wa siku unakurudia mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako kataa kabisa usaliti. Lakini tunaona hapo kwenye mstari wa 5 anasema akachukua vile vipande vya fedha akaenda akavitupa hekaluni, akaondoka akajinyonga. Roho ilimsuta. Wakuu wa makuhani wakavitoa vile vipande vya fedha wakasema si halali kuviweka kwenye sanduku la sadaka. Haleluya. Si halali kuviweka kwenye sanduku la. Mwambie mwenzako hela isiyo halali haiwekwi kwenye sanduku la sadaka. Hela uliyoipata isivyo halali haiwekwi kwenye sanduku la sadaka, maana itakuchapa. Haleluya. Kwa hiyo hata wakuu wao pamoja na wanajua hiyo kwamba hii ingewekwa kwenye sanduku ingewarudi na wao. Wakaambia hii tusiiweke humo. Kwa hiyo epuka kupata hela ambazo si za haki. Haleluya. Na kama kuna hela yote ambayo umejua hii nimeipata katika njia hizi ambazo hazifai, usije nayo kanisani, kwa sababu itakurudia wewe na kizazi chako bure. Haleluya wana Mungu. Haleluya wana Mungu. Ndio akasema si halali kuweka kwenye sanduku la sadaka kwa kuwa ni kima cha damu, si hela halali ile. Wakasema wakaenda kununua konde la nini? Konde la mfinyanzi kwa ajili ya kuzikia watu. Wakaenda kununua konde la mfinyanzi kwa ajili ya kuzikia watu. Hili ni eneo, wakaenda kununulia ardhi. Wakaenda kununulia ardhi. Sasa fikiri kwamba wewe unanunua ardhi ambayo mwenyewe hiyo ardhi alinunua kwa hela ambayo aliua mtu. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa sehemu tunazokaa tuzitakase daima, kwa sababu hujui originally mwenyewe alipataje pataje hiyo ardhi. Je, alipata kwa halali au aliua mtu au alidhulumu mtu au unaweza kukuta matatizo mengi, kumbe ni ile ardhi. Ona sasa ile ameenda kununua konde, akaleta konde la nini? La damu. Haleluya. Kwa kama una nguvu ya Mungu mahali hapo, maana yake ujue na wewe damu itaendelea kunywa kwako. Wataendelea kunywa tu damu hapo, kwa sababu konde lenyewe ni konde la damu. Kwa hiyo tutakase maeneo yetu, tutakase ardhi tulizozinunua, kwa sababu hatujui mwenyewe halisi alipatapataje. Haleluya wana Mungu. Haleluya. Sema leo ni siku ya ushindi. Leo ni siku ya ushindi. Kwa hiyo tunaona hapo mpaka hapo jinsi ambavyo wale wazee walifanya shauri, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu Yesu alivumilia, na sasa hivi hakuna shauri la kutuua litakalofanya kazi. Na tunashukuru kwamba roho ya usaliti kwetu sio fungu letu. Haleluya. Hakuna roho ya usaliti mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya wana Mungu. Tunaendelea mstari wa 11. Naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akamwambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe akamwambia, usiwe na neno na yule mtu mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi mkutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka nimfungulie yupi kati ya hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wote wakasema, asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Haleluya. Haleluya.
Tunaona hapo habari inaendelea jinsi ambavyo baada ya wale wazee kufanya kampeni zote wakamfunga Yesu wakampeleka kwa liwali, na liwali akamuuliza, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Akasema, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee hakujibu hata neno. Sema hakujibu hata neno. Na Pilato alipomuuliza akasema, usikii mambo anakushuhudia? Hakujibu hata neno moja. Sema hakujibu hata neno moja. Sema hakujibu hata neno moja. Kwa nini hakujibu hata neno? Nafikiri alikuwa hawezi kujibu. Alikuwa hawezi kujibu. Alikuwa anaweza kujibu, lakini kama nilivyosema hapo, leo ni siku ya ushindi. Sema leo ni siku ya ushindi. Sema leo ni siku ya ushindi. Tunakumbukia ushindi wetu wa kishindo. Haleluya. Sema ushindi wa kishindo. Sema ushindi wa kishindo. Maana shetani hakuamini, lakini ndio hivyo, ilikuwa kama hivyo na ikawa kama hivyo na tunaendelea kusherehekea kama hivyo. Haleluya. Yesu hakujibu neno. Alitulia. Kwa nini alitulia? Alitulia ili mimi na wewe leo tusimame hapa tunaongea. Haleluya. Alitulia ili wewe na mimi tusimame leo tuongee. Tuongee nini? Tuongee juu ya kumpiga huyo shetani ambaye ndio alimsababisha Yesu akaenda kutundikwa pale. Naongea na mtu hapa? Ninaongea na mtu anayeelewa mambo haya. Yesu hakujibu neno. Hakujibu neno. Hatujibu neno tunapodili na watu, lakini tunapodili na shetani tunajibu neno. Haleluya. Yesu aliamua kushuhudia, ile ilikuwa ni kazi ya shetani. Ilikuwa ni kazi ya shetani ambayo Mungu aliiachia ifanye kazi pale. Akaenda mpaka akafanya yote pale, lakini Yesu hakuwajibu kwa sababu alikuwa anajua nikijibu nitaharibu. Ninataka watu wangu wengi wawe na kifua, wawe na sauti ya kujibu mapepo, ya kujibu shetani, ya kujibu mizimu, ya kujibu makafara yao, ya kujibu hila zao, ya kujibu ghasia zao, waweze kuwajibu, tena wajibu kwa ujasiri, wajibu kwa ushindi, maana ninakwenda kuyamaliza yote. Haleluya! Haleluya! Ndio maana akakaa kimya akasema wacha wafanye ya kwao, kwa sababu ninajua ninachokwenda kukizalisha ni kikubwa zaidi. Nao huenda kuwabatiza hii habari ni wengi zaidi. Na kati ya hao najua ni wewe na wewe na wewe na wewe na mimi katika jina la Yesu. Ndio maana sasa hivi tunao mamlaka ya kumwambia shetani toka na akatoka. Kwa nini? Yesu alikaa kimya ili shetani ashughulikiwe. Haleluya! Haleluya! Ninaongea na mtu ambaye amepewa sauti baada ya Yesu kukaa kimya. Ninaongea na mtu ambaye amepata sauti ya kuongea baada ya Yesu kukaa kimya. Ninaongea na mtu ambaye amepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge baada ya Yesu kukaa kimya. Ninaongea na mtu ambaye anasema sionewi, siharibiwi, siwewi kwa sababu Yesu alikaa kimya. Nakwambia Yesu alikaa kimya wewe ili wewe useme, ili wewe upige hizo nguvu za giza, ili wewe uharibu ufalme za giza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio anasema leo tunasherehekea ushindi. Tunasherehekea ushindi. Kile kimya kilikuwa kina mshindo mkuu. Haleluya. Kilikuwa ni kimya chenye mshindo mkuu, na huu mshindo mkuu ndio tunatakiwa tuuendeleze kwa shetani sasa hivi. Na tutauendeleza, na tutauendeleza, na tutauendeleza, na tutauendeleza, na tutauendeleza, na tutauendeleza mpaka tutakapoitwa na Baba, tutaendeleza huu mshindo katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu alikaa kimya. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukaa kimya. Tukikaa kimya tutakuwa hatujamtendea haki. Tukikaa kimya hatutamtendea haki, kwa sababu yeye alikaa kimya ili sisi tuseme. Haleluya! Haleluya! Ninaongea na mtu ambaye anajielewa nafasi yake, lakini ninaongea na mtu ambaye anajielewa nafasi yake katika Kristo, lakini Yesu alikaa kimya ili wewe useme Bwana. Alikaa kimya ili wewe uongee Bwana. Hakukaa kimya ili ukae kinyonge nyonge namna hii. Hakukaa kimya ili utobolewe tobolewe macho namna hii. Alikaa kimya ili wewe umwambie shetani ishia hapo hapo. Haleluya! Nimelipiwa gharama na ninajitambua. Hebu mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo wakati anafika pale anawaambia wale makuhani, wanasema sasa niwafungulie nani? Baraba au Yesu? Baraba. Moyoni anasema mngejua, hata mngelikuwa mnajua mngenifungulia mimi. Haleluya. Moyoni mwake anasema yani nyinyi mngejua mngenifungulia mimi, maana kwa kunifunga mimi, kwa kunichukua mimi, kichapo chenu kitakwenda mpaka mwisho wa dunia, lakini endeleeni na mpango. Haleluya. Na ule mpango ukaendelea. Akaendelea kukaa kimya, wakapiga kelele afunguliwe, maana walikuwa wamemtoa kwa usuda Kwa wivu, wivu tu. Wanaona mambo yake ni, wanaona anakubalika, wanaona mambo yake ni mazuri, wakaamua kumfanyia wivu. Mwambie mwenzako wivu mbaya. Mwambie wivu mbaya. Mwambie kama una roho ya wivu, ninaikemea kwa jina la Yesu. Mgeukie uikemee roho ya wivu kama iko ndani yake. Mwambie kama una roho ya wivu wewe, ninaikemea kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya usuda ninaikemea kwa jina la Yesu. Ninaikemea kwa jina la Yesu. Ikutoke kwa jina la Yesu. Iende shimoni kwa jina la Yesu. Roho ya usuda mbaya ndio iliyomuua Yesu. Unaweza kumuonea mwenzako usuda ukaenda kuishia kuwaua mambo yake tu. Kumbe husuda tu. Mwambie husuda acha wewe. Acha husuda. Haleluya. Haleluya. Wana wa Mungu hatupaswi kuwa na husuda. Tunapaswa kuwa na furaha kwa ajili ya maendeleo ya wenzetu. Ukiona mwenzako anakubalika, sema haleluya kwake. Ukiona amenyanyuliwa juu, mpake na mafuta, chukua kitambaa mfute na jasho. Haleluya. Sio unaona mtu amenyanyuka kidogo kidogo anaanza kupiga pa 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 pa. Ya nini wewe, husuda mbaya. Haleluya. Hii ndio ilisababisha wale wakuu wa makuhani wakaenda kumuua Yesu. Unataka kuua? Una mpango wa kuua? Usikute ushaua wengi wewe. Haleluya. Unaweza kukuta umeshakuwa na husuda, umeshauaua huko, ushauaua kwa sababu ya husuda. Kama basi Mungu nakusamehe, kama alivyosema Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Nao usamehe maana ulikuwa hujui unalotenda. Ila kuanzia leo umejua na usiendelee na husuda katika jina la Yesu. Haleluya. Ukiona mtu amekuja hapa anasema nimekuja Bwana amenibariki na Prado. Chukua gari mfute makofi. Utanipa na lift na mimi najua. Haleluya. Kuna mtu anaenda kupewa Prado nini? Wewe mfute jasho ili akupe lifti. Sio unamuonea kijicho Bwana. Haleluya. Ukisikia mtu anakuambia nimejenga nyumba yangu, Bwana sema haleluya, ubarikiwe sana. Nitakuja kulala kwako siku moja. Haleluya. Sio unasikia mwenzako kajenga kwanza kidogo anaanza pa pa, yani mimi bado nimepanga, alafu mwenzangu ana nyumba. We furahi kwa ajili yake na upate ya kwako. Haleluya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele aliyetushindia. Ndio maana nimesema leo tunasherehekea ushindi. Tunasherehekea ushindi. Na kushinda kunaanzia rohoni. Ushinde na wivu, ushinde na mambo mengi. Ukishinda hayo mengine unashinda kwa urahisi tu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo wenyewe wakaenda wakaendelea kumwambia. Sasa Pilato anawauliza. Mke wa Pilato akamwambia, mstari wa 19, akamwambia, I say usiwe na neno na yule mtu mwenye haki, maana nimeteseka sana katika ndoto. Usiwe na neno na mtu mwenye, sema mtu mwenye haki. Sema mtu mwenye haki. Neno la Mungu anasema mwenye haki atastawi kama mtende. Mwenye haki atastawi kama. Neno la Mungu ni amina na kweli limepigiwa mstari mchwa. Kwa hiyo ukihangaika na mwenye haki unahangaika na baba yake ambaye amesema huyo mwenye haki ni lazima astawi. Ukihangaika na ustawi wake unatafuta vichapo. Haleluya. Ninaeleweka lakini. Ninaeleweka lakini. Ile mistari yetu ambayo niko salama na nitaendelea kwa salama inasemaje? Inasemaje? Anayejua ile mistari 18:10. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki akilikimbilia huwa salama. Wewe mwenye haki uko salama katika Bwana. Kwa hiyo kwa sababu usalama wako umehakikishwa, shetani na mawakala wake wakihangaika na usalama wako, wanahangaika na Baba ambaye amesema uko salama kwa sababu umelitia jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuwa mwenye haki. Kuwa mwenye haki. Usihangaike na mwenye haki, unachukua vita mbaya. Tena vita ya hatari. Unaweza kufikiri unashinda siku za mwanzo, lakini mwisho wa siku ni anguko kubwa. Haleluya. Ninaongea na mwenye haki mahali hapa. Ninaongea na mwenye haki mahali hapa. Mke wake akamwambia, we usiweke neno juu ya huyu mwenye haki. Alijua. Usitie neno kwa mtu mwenye haki. Mwenye haki wa Mungu lazima astawi. Yaani mwenye haki wa Mungu jicho la babake liko pale.
Kwa hiyo ukienda pale unaanza kumfanya babake, unaanza kutoboa kwenye macho ya babake namna hii, atakuacha. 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 Ndio maana akamwambia aisee, usije ukafanya hilo kosa. Hebu kuwa makini. Lakini Pilato sasa hapo Pilato anatokaje sasa? Anasema akarudi tena akaanza kuambia. Mstari wa 20. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakashawishi mkutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza. Na kumwangamiza nani? Yesu. Wakuu wa makuhani na wazee wakashawishi makutano, nyie semeni mnamtaka Baraba, achana na huyo. Kumbe ni kwa interest zao wenyewe. Haleluya. Wao wakuu ndio walikuwa wanaogopa umaarufu wa Yesu. Hawa makutano hata walikuwa na hizo habari hawana. Wewe kilicho kizuri ndio unachokifuata. Wakaanza kuwashawishi, achana na huyo, kataeni, sema atufungulie Baraba, atufungulie Baraba, wafungulie Baraba, achana na Yesu. Acha. Makutano wakafanya nini? Wakaingia line. Sema wakaingia line. Wakazidiwa nguvu na wale wazee na makuhani. Wakabaki kusema nataka nini? Tufungulie Baraba, funga Yesu. Haleluya. Haleluya. Wakashawishi, sema wakashawishi kumwangamiza. Usije ukaingia kwenye hayo makundi ya kushawishi ili kuangamiza wenzio. Usije ukaingia kwenye makundi ya kushawishi, ukashawishiwa kwa namna yoyote ile kwa ajili ya kufanya uangamizi kwa mwenzako. Usije ukashawishiwa kwa maneno, kwa matendo, kwa vitu kwa ajili ya kumwangamiza mwenzako. Mwangalie mwenzako usimwambie usije ukashawishiwa. Usije ukashawishiwa kumwangamiza mwenye haki. Usije ukashawishiwa kumwangamiza mwenye haki. Maana mwenye haki haangamiziki. Haleluya. Hauwezi ukamwangamiza mwenye haki. Haiwezekani. Kwa hiyo ukiingia kwenye hilo unajiingiza kwenye matatizo mwenyewe. Kwa hiyo isije likawa fungu la yoyote hapa wa Keys of Christ kuingia kwenye kushawishi wengine ili kufanya maangamizi. Uangamizi wowote ule. Kuangamiza ndoa ya mtu, kuangamiza biashara ya mtu, kuangamiza kanisa, kuangamiza chochote. Usije ukaingia kwenye kushawishiwa kwa hayo mambo. Lisije likawa fungu la yote mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Wakasema, mstari wa 22, Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema, asulubiwe. Sema asulubiwe. Sema kwa nguvu. Sijasikia. Sema kwa nguvu. Hapa haumsulubishi Yesu. Yesu alishamaliza, tunawasulubisha wao. Haleluya! Haleluya! Akasema asulubiwe. Yesu akatulia. Anaambia kwa ubaya gani aliyotenda? Akazidi kupiga kelele akasema asulubiwe, asulubiwe. Nakwambia yoyote. Yesu alimaliza akakubali kusulubiwa. Hayo maneno yote akasema asulubiwe, ametulia tu, anawatizama tu. Anaambia nyinyi semeni sana nisulubiwe, kwa sababu one day nitaambiwa nyinyi msulubiwe. Na mkiambiwa msulubiwe nitachukua leo neno nilifanyie kazi. Kama nyinyi ambavyo mliambiwa nisulubiwe mkachukua mkafanyia kazi, na mimi nitalichukua watakaponiambia niwasulubu nitawasulubu. Haleluya. Kuna mtu anataka kusulubu shetani leo? Kuna mtu anataka shetani asulubiwe? Kuna mtu anataka mapepo yake asulubiwe? Kuna mtu anataka kazi zao zisulubiwe? Maana walimsulubu Yesu, walimsulubu, walisema asulubiwe. Na Yesu akatulia akasema, yaani mngejua msingesema, lakini ngoja ninyamaze. Nisulubuni tu. Lakini hii sulubu yenu mtakuja kuilipa kila siku. Kuna mtu ambaye anasema kila siku nitamsulubu shetani. Kila siku nitamsulubu shetani. Nitasulubu wakala wake. Mapepo yake nitayasulubu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema wasulubiwe. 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 Walimsulubu Yesu na sisi tutawasulubu wao. Wale wanaohangaika na ndoa yako wasulubiwe. Wanaohangaika na kazi yao wasulubiwe. Wanaohangaika na biashara yako wasulubiwe. Haleluya. Wanaohangaika na elimu za watoto wako wasulubiwe. Wanaohangaika na kuhangaika na kanisa ili kanisa wasulubiwe katika jina la Yesu. Wasulubiwe katika jina la Yesu. Yesu hakusulubiwa bure, alisulubiwa ili na wao waje wasulubiwe. Na wakati huu ni wakati wa kuwasulubu katika jina la Yesu. Ninaongea na watu ambao wanajua haki yao ya kumsulubu shetani. Ninaongea na watu ambao wanajua kwamba wanatakiwa msulubishe shetani. Unatakiwa msulubishe shetani. Yesu alikubali kusulubiwa ili wewe upate kiburi cha kumsulubisha shetani. Na ukimwambia Yesu msulubishe huyo, anamsulubisha. Kwa sababu yeye aliposema asulubiwe huyo, alisulubiwa. Haleluya. Haleluya. Aliambiwa asulubiwe, Sulubiwa. Na ukimwambia Yesu msulubishe, atamsulubisha. Vile vile ambavyo walifanya kule na wewe mwambie tu Yesu kwa imani, mwambie Yesu huyu amenitesa vya kutosha, msulubishe. Shetani na mizimu wasulubiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema wasulubiwe kwa jina la Yesu. Wasulubiwe kwa jina la Yesu. Wasulubiwe kwa jina la Yesu. Yes, wasulubiwe asubuhi, wasulubiwe mchana, wasulubiwe jioni, wasulubiwe usiku, wasulubiwe mpaka washangae, mpaka waache kucheza na wenye haki wa Bwana. Haleluya. Wajue kwamba mwenye haki wa Bwana haguswi, ukigusa unasulubiwa. Kwa sababu walimsulubisha Yesu Kristo mwenye haki, ili sisi wenye haki tusimame tusisulubiwe nao tena. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Kwa akasema asulubiwe, asulubiwe. Pilato akaona isiwe tabu, akanawa mikono. Damu yake na iwe juu yenu. Na wenyewe akasema na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hawana akili kweli? Eti na iwe juu yetu na juu ya watoto wao wamekosa nini? Kwani wao ndio walimsulubu Yesu? Wanaingiza na watoto ambao hawana makosa. Ndivyo hivyo ambavyo wanakuta wale wazana kule kijijini, na hii natatambika kwa ajili ya huyu mtoto wangu na wale wajukuu zangu na vile vitukuu vinavyokuja, natambika vyote na vifunikia humo ili mambo sema mshinde kwa jina la Yesu. Nakwambia kila ulikoungamanishwa na mambo yao ya zamani ya kale, sema ninajikata kwa jina la Yesu. Ninajikata kwa jina la Yesu. Ninajitoa kwa jina la Yesu. Sema ninajidisconnect. Hebu jidisconnect nao hao. Kwa sababu hawa watu wameenda kumsulubu Yesu wao, alafu wanasema eti na damu yao iwe juu yetu na watoto wamekosa nini? Unakula madhara ya ambao wababu zako walisema kwa ajili yangu na vitukuu vyangu. Yamkini wewe ni kitukuu. Yamkini wewe ni mjukuu. Unakula mateso ya mtu ambaye alienda huko kwa shida zake yeye akakuingiza, sio hata ulikuwa hujazaliwa. Sasa ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Miunganiko ya wazee sijui wanaitwaje hao. Wahenga, ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema miunganiko na wahenga ninaikataa kwa jina la Yesu. Miunganiko na wahenga ninaikataa kwa jina la Yesu. Wahenga upande wa mama yangu ninaikataa kwa jina la Yesu. Wahenga upande wa baba yangu ninakataa kwa jina la Yesu. Mimi ninajiunga na mwanaume mwenye nguvu aitwaye Yesu Kristo. Haleluya. Sisi na vizazi vyetu tunajiungamanisha na jina kubwa. Tunajiunganisha na mwanaume mwenye nguvu. Yule ambaye alikaa kimya ili asulubiwe ili sisi tuweze kusulubu. Yule ambaye alikaa kimya ili tuweze kuongea. Sisi tuna na vizazi vyetu na watoto wetu na hawa wanaokuja huko ndio wataunganisha hiyo line. Haleluya. Hiyo ndio line yetu katika jina la Yesu. Amen. Line nyingine zote ni feki na hazihusiani na sisi kwa namna yoyote ile katika jina la Yesu. Na sisi tumezikataa kwa jina la Yesu. Na hizo line tumezichukua na kuzitupa shimoni. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Anasema ndipo akamfungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akatoa ili asulubiwe. Mstari wa 27 tunaendelea. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praetorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua, wakamsulubisha. Haleluya. Unaona jinsi ambavyo wamefanya vibaya, lakini Yesu alikaa kimya, alitulia tu. Sema Yesu alitulia tu. Askari wanamchukua, wakamkusanyikia kikosi kizima. Wewe mtu mmoja tu mwenye haki, kikosi kizima. Sema kikosi kizima. Kama kikosi kina wanajeshi 500, basi wanajeshi wote 500 wanaenda kupambana na mtu mmoja. Sema mimi sio wa kawaida Bwana. Sema mimi sio wa kawaida.
Sema mimi sio wa kawaida. Unajua kwamba wewe sio wa kawaida. Unajua kwamba sio wa kawaida. Ukitaka ujue, sikiliza mtu anaombea hapa. Mko wangapi? Tuko 1000. Wewe sio wa kawaida. Unapambana na mapepo 1000. Unapambana na mapepo 1000. Wewe sio wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Yesu walimkusanyikia kikosi kizima. Kikosi kinaenda kupambana naye. Wakaanza, wakafanya nini baada ya kikosi kumkusanyikia? Wakamvua nguo. Haleluya. Fikiria huyu mwanaume asiyekuwa na hatia, mwenye haki wa Bwana, amesimama hapo, wakaanza kuvua nguo. Wakamaliza, wakamvalisha nguo nyekundu. Wakamaliza, wakasokota taji ya miba, wakaiweka juu ya kichwa chake. Na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Yaani walimfanyia dharau kweli. Hiyo picha unaitengeneza, lakini ninaposoma hapa tengeneza hiyo picha. Mtu kasimamishwa, kavuliwa nguo, wakamvalisha lijoho jekundu, wakachukua ile libiba, wakamweka kichwani kwake, wakamaliza wakachukua na mwanzi, wakampa kwenye mkono wa kuume, wakapiga magoti. Unajua mfalme anatembea na fimbo. Kwa hiyo akampa ile fimbo ashikilie namna hii. Alafu wakapiga magoti. Hao kikosi hao, hicho kikosi kizima cha wanajeshi hicho, wakapiga magoti. Wakaanza kusalimia, salamu mfalme wa Wayahudi. Dharau Walimdharau. Lakini Yesu alitulia kimya akasema, nyie ni dharauni tu, mtakuja kudharauliwa nyie. Ni dharauni tu. Salamu mfalme. Wakamdhihaki. Alafu baada ya hapo wakaanza wakamtemea mate. Wakatoa ule mwanzi waliokuwa wamempa kama fimbo ya mfalme, wakachukua, wakaanza kumpiga piga nao. Wakaanza kumpiga piga nao. Lakini Yesu akatulia tu. Sema Yesu akatulia tu. Akatulia tu. Aligugumia ile maumivu kiume. Haleluya. Alivumilia kijasiri ndani. Ili wewe ujeuri wao wewe uweze uje kukupa wewe ujasiri na ujeuri wa kumpiga shetani. Haleluya. Wakalivua lile, walipokwisha kumdhihaki wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Haleluya. Kama kuna kikosi chochote cha shetani na mawakala zake ambao wamekukusanyikia au wana mipango ya kukukusanyikia ili wakuue, ili wakuharibu, ili wakuibie, Yesu alimaliza. Yesu alimaliza. Kama kuna kikosi chochote, tunaongea kwa amri na madaraka kwa sababu tunazijua haki zetu. Haleluya! Kwa sababu ya ushindi ambao Yesu, ndio maana unaweza kusema hivyo, kama kuna kikosi chochote, amen. Tunajua vinapigwa vingi tu na Bwana anavikumuta kweli kweli. Kwa hiyo kama kuna kikosi chochote cha shetani na mawakala zake wanaojijua wenyewe ambao wamekuwa wakikusanyika kuharibu maisha yako, kuharibu maisha ya familia yako, kuharibu kazi, kuharibu biashara, kama walishakusanyika au kama wana mpango wa kukusanyika, mwambie pole. Yesu alimaliza yote. Yesu alimaliza hiyo mipango yao haitakuwa wala haitasimama katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kubwa kama unaamini. Mikusanyiko yote ya vikosi vyote vya shetani na mawakala yake, vikosi vya kipepo, yawe majini, yawe mizimu, yawe au wafalme wa baharini wa kila mali, hiyo mikusanyiko yote juu ya maisha yako haitakuwa wala haitasimama katika jina la Yesu Kristo. Maana Yesu amemaliza yote pale msalabani. Walimkusanyikia yeye vikosi, hicho kikosi kilimkusanyikia yeye, kikamwaibisha yeye. Lakini wewe mwana wa Mungu ambaye alivumilia yote kwa ajili yako, hautaaibishwa na hivyo vikosi tena katika jina la Yesu. Ukiona bado vinatuaibisha ni kwa sababu bado hatujajua haki zetu sawa sawa. Ndio maana bado wanaendelea kutuonea. Maana mambo yao yote ni feki. Haleluya. Mambo yao yote ni nini? Feki. Ukijua haki zako unasimama. Unasimama unajua kwamba hata mkinikusanyikia. Ndio maana nasema hata wakija 10,000 wataanguka. Si ndio tunavyosoma hivyo? Wakija maelfu au 10,000 watafanya nini? Wataanguka kwa ajili yako. Kwa nini? Walimwangukia Yesu akashinda. Kwa ajili yako atasimama, wasikuangushe wewe. Atasimame, wasikudharaulishe wewe. Haya mambo ya kuvuliwa nguo, kuaibishwa, hayatakuwa fungu lako katika jina la Yesu.
Wewe jua kama mimi ni haki yangu na ni haki yangu, kwa sababu walimwaibisha Yesu, mimi hawataniaibisha. Yesu atasimama kuhakikisha kwamba hawaibiki. Haleluya! Mpigie makofi Bwana Yesu. Mpigie makofi, mpigie makofi, mpigie makofi, mpigie makofi, mpigie makofi, mpigie makofi mengi na vigelegele.